Right now, let's take a look at what's happening in My Culture. Now, throughout history, individuals have dedicated themselves to become Catholic priests.
Well, but ever known what every step during the ordination of a Catholic priest signifies?
This week on My Culture, we focus on the ordination of a Catholic priest. Take a look.
For one to become a priest, they must meet several requirements.
Na hiyo safari mtu anaanza wakati anatuma maombi kwa mkurugenzi wa miito wa shirika letu, na hii ni baada ya mtu kuhitimu kidato cha nne, na huwa tunachukua minimum grade, huwa tunachukua C+.
At some point, one attends seminary.
Huwa anaitwa kwenye semina ya kwanza, huwa inaitwa kama ni C. Hiyo naambiwa tukuja uone, usikie, uelezwe hatua zinazofuata.
Seminary training is essential for engaging in the theological discussions needed for understanding the priesthood and preparing for a life of service.
Ukifunga nadhiri za kwanza huwa mtu anarudia kila mwaka, na unaweza kurudia, tunafanya kurudia kwa kipindi cha miaka 6. Miaka hiyo 6 ikimalizika, sasa ndio nasema mimi nimeona maisha haya nayaweza. Sasa hapo naweza kupewa ruhusa baada ya kuandika barua tena ombi lingine, waseme mimi nataka kufanya kufunga nadhiri za maisha.
After completing seminary, one officially qualifies to be called a bishop to holy orders and serve as an ordained deacon.
Anayetoa sakramenti ya upadri ni askofu peke yake. Askofu ndiye ako na full priesthood ya Yesu. Askofu huwa anakuja kati ya kundi la wale mitume wa Yesu.
To commence ordination, a procession kicks off. The deacon, who is the new priest, is escorted by his parents.
Na wakati aliitwa na wazazi wakampeana kwa kanisa, hivyo ndivyo alienda. Hawatategemee ndugu atarudi kwao nyumbani. Kurudi nyumbani ni kama aenda kusalima wazazi.
He then takes his vows and lies down.
Sasa wakati padri anapolala chali na kuimbia hiyo litania, tunajiunga na hilo kanisa ambalo limeshinda, ni kanisa la watakatifu. Na vile vile tunaomba hawa watakatifu kwa sababu wamepitia hizi changamoto ambazo tunapitia, nao vile watuombee kwa Mungu tupate nguvu vile walikuwa na hizo nguvu, tuweze kushinda majaribu yote.
Congregants invoke intervention of the saints through singing the litany of all the saints.
Imani yetu inatuambia kwamba ulipolala pale ukaamka, unaamka basi ukiwa padri. Baada ya ile sala kuu ya askofu ikishamalizika, kanisa tufundisha kwamba yule si mteule bali sasa amekuwa padri.
He then is adorned the vestment and the bishop anoints his hand.
Na haya mafuta matakatifu maana yake ina kwamba kwanza ni ishara ya kwamba ni unaweza kupata hata alama ya Roho Mtakatifu. Vitu vyote ambavyo utakuwa sasa unavizika vile vile vitakuwa vinaandamana na utakatifu huo ambao umepakwa siku hiyo.
After his vows, he is issued a certificate as a priest. He can now serve the church.
Ningemuomba kwa unyenyekevu ambao wako nao huyo ndugu yetu aendelee kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu.
Nitazidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ili aniwezeshe kuweza kufanya hii kazi ambayo amenitia, kwa sababu tunaamini kwamba si kazi yetu, sisi ni washiriki wa hiyo kazi. Yeye ndio kuhani mkuu.
Jackie Wambiru, My Culture.